Kujijengea heshima. Nikukumbushe tu kwa uchache magazeti matatu ambayo tunayo hapa yameandika nini kuhusiana na mchakato wa CCM huko Dodoma. Habari Leo ina kichwa cha habari inasema CCM washinda wakesha vikaoni, ukataji majina 38 mpaka 3 wafanyika, mchakato kumpata mmoja kurushwa live leo, homa ya mtarajiwa ya tanda kila kona ya nchi, wakijaribu kutupa picha ya wale ambao ni Watangazania. Lakini wakati huo kuna picha hapa ikimwonyesha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Rais Jakaya Kikwete ambaye ndio alikuwa anaongoza kikao cha kamati kuu ya chama hicho Dodoma. Kushoto kwake yupo makamu mwenyekiti wa chama hicho Zanzibar, lakini huyu ni Dr. Mohamed Shein, makamu mwenyekiti bara Philip Mangula kwa upande wake wa kulia, na katibu mkuu Abdulrahman Kinana, na wote wanaonekana wana sura ambazo zinaonyesha kutabasamu kwao wakifurahia jambo katika kikao hicho. Ni kupitia katika gazeti lingine la Nipashe. Katika mjadala wetu tumekuwa kuna kauli za kutokea hapa kwamba pengine kuna mpasuko kwa kauli zinazotoka, wengine wakisema sio mpasuko lakini ni mtikisiko au kugongana kimawazo. Hilo linajaribu pia kuonyeshwa katika gazeti la Nipashe, pengine linajaribu kuendana na yale mawazo ambayo yapo katika mijadala mbalimbali. Bila shaka unaona katika runinga yetu hapo kwamba imeandika mchujo rais 2015 mpasuko CCM, wajumbe kadhaa wapinga kuminywa baadhi ya majina. Lakini kuna nukuu hapa tunaiona ya katibu wa uenezi akisema kikao kimekwisha vizuri na kimemalizika salama, kwa maana kwamba sasa kesho hii leo yatatangazwa na mtayasikia. Huu ni wakati ambao alikuwa anawaambia wanahabari wakitaka kujua. Lakini gazeti hili pia limepambwa na picha za watu watano kati ya wale 38 waliovuka hatua ya awali ya kuingia katika kinyang'anyiro hiki cha kutangaza nia ndani ya CCM. Jina picha ya kwanza tunamwona Bernard Membe upande wa kushoto, upande wa kulia amewekwa Amina Salum Ali, lakini chini yao upande wa kushoto ameanza Dr. John Magufuli, katikati amewekwa January Makamba na yupo Dr. Asha Rose Migiro. Hawa Nipashe wametutajia majina ya wale watu watano, ingawa chama kinasema saa 4 ndipo ambapo umma utayajua nani ni nani. Sijui ndo haya ambaye ametajwa, hatujui. Lakini wakati tunatafakari hilo, Majira nao wamekuja na mtazamo ule ule wa kututajia majina ya wanaotajwa wale watano. Kichwa cha habari kimewekwa picha kubwa ikimwonyesha Edward Lowassa akiwa ameweka mkono usawa kwenye shavu lake kama anatafakari. Pembeni kumeandikwa Lowassa out, tano bora CCM. Waliopeta ni Membe, Magufuli, Januari, Migiro, Balozi Amina. Nape ahidi kutaja waliopenya kwenye mchujo wa kamati leo. Nchimbi aongoza baadhi ya wajumbe wenzake kupinga matokeo. Na picha zipo hapa. Bernard Membe amekaa kushoto, katikati yuko John Magufuli, January Makamba yuko upande wa kulia, chini yao yupo Asha Rose Migiro, Amina Salum Ali. Ala, naomba nisaidie gazeti la Zanzibar Leo tuone wenyewe wametuambia nini kuhusiana na mchakato huu wa uchaguzi. Tunaona katika na wenyewe pia wamecheza na picha, wametuwekea kwanza wale wa Tanzania 38 ambao walirejesha fomu, kila mmoja amewekwa kwenye kichumba, wametumia ile jengo la CCM makao makuu pale, na kila mmoja ametumbukizwa kwenye chumba chake kwa zile sura za Watanzania wale wote wamewekwa. Alafu pembeni tunaona hapa amewekwa mwenyekiti wa chama Dr. Jakaya Kikwete, pembeni yake katibu mwenye dhamana ya uenezi, na pembeni huyu anajaribu kumuonyesha mwenyekiti hawa ndio wenyewe wale 38. Lakini kichwa chao cha habari kinatuambia si mchezo, hatima kujulikana leo, vyombo vya habari vyalaumiwa kwa matokeo feki, afu feki imewekwa kwenye funga na fungua semi. Haya ni magazeti machache ambayo yametufikia asubuhi na yana.